Mamia ya familia zilizoachwa bila ya makazi wilayani Delta kaskazini mwa Pwani walijitokeza kupokea misaada katika eneo lililojuu walilohamia kufuatia mafuriko ya hivi majuzi yaliyotokana na mto Tana kupasua kingo zake. Kulingana na maafisa wakuu wa shirika la Msalaba Mwekundu mkoa wa Pwani, takriban familia 2000 zilipoteza makazi yao kutokana na mafuriko hayo. Sasa wanakumbwa na uhaba wa chakula. Na huku makazi yao ya zamani yakiwa bado yamejaa mafuriko hayo, wenyeji hao wamejitengezea kambi za muda huku wakihofia kuendelea kuharibika kwa mipango yao ya msimu wa upanzi mapema hapo mwakani. Afisa mkuu wa afya katika shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Pwani, Mwanaisha Hamisi, baada ya kuzuru eneo lililoathirika, alibaini kuwa idadi kuu ya waliopoteza au hata kuharibikiwa na makazi yao hawakuweza kuokoa chochote, huku mazao yao ya kilimo pia yakiharibiwa. Hata hivyo, alitoa wito kwa wahisani na serikali kwa ujumla kuwasaidia.
These camps, the camps that we've been able to access so far, they are complaining the communities are actually lacking good water and food. So this report is already with the district commissioner, the DC, and the government is doing something about this at the moment.
Ingawa hakuna yeyote aliyefariki, vijiji 16 bado vimeathirika, huku hofu ya kuzuka kwa mkurupuko wa magonjwa kama vile malaria, kipindupindu na kuendesha ikiwepo. Shirika la Msalaba Mwekundu lilipeana misaada yake ya vyandarua vya kuzuia mbu, mageleni ya maji na vifaa vya jikoni na dawa za kusafishia maji kwenye kambi yake ya matibabu iliyofadhiliwa na shirika hilo na Wizara ya Afya. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.